Itafanywa tupu kabisa.
Dunia itafanywa tupu kabisa, haina watu, na kuharibiwa.
Na kuharibiwa kabisa, Maana Bwana amenena neno hilo.
Mungu amesema, sio Maiga. Mungu amesema dunia itaharibiwa kabisa. Inazimia.
Ulimwengu unadhoofika, unazimia.
Ulimwengu unadhoofika, Unazimia.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Watu wakuu wa dunia Wanadhoofika. Twende.
Tena dunia imetiwa unajisi
Watu wakaitia unajisi dunia ya Mungu
kwa watu wanaoikaa,
kwa watu wanaoikaa,
kwa maana
Naenda mwenyewe. Kwa maana wameziasi sheria za Mungu, amri za Mungu watu wameasi kabisa. Leo unavyowaona haipo sheria za Mungu, watu wamekanyaga, dunia imekanyaga, viongozi wamekanyaga amri za Mungu. Huwa ninaumia sana wakati naona watu wasomi walio na digrii, walio na magari, wanaotembea, watu wanalinga, wanaonekana wana pesa, lakini hawajui kwamba amri za Mungu wamekanyaga. Wanajiona maana. Kitu ambacho wamebakisha ni kuwe na upendo, na upendo tu. Hicho amri za Mungu hawana kabisa. Sawa sawa. Watu wengi sasa hivi wapendwa, kuhusu amri za Mungu tumekuwa kama popo. Halo? Hivi popo mchana anajisaidia wapi? Kabenenelera. Noraraniega baswaga onechagamurra mu mwisi nani araba ndoragange tarama bati. Kabenenelera natoka gati au wewabo kiri kukingo mwanya na guruka. Kwa kingo mwanya abantu kwenena kwa kingo mwanya mubwire Yesu ati enendo guruka wantu.
Dunia.
Watu wamelaaniwa kwa sababu watu wameasi sheria. Laana hawatatoka huko mpaka wapate mvua ya masika na vuli pamoja na masika. Twende.
Nao wakaao dunia
Na wakao duniani
wameonekana kuwa na hatia, ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea.
Watu tumeteketea.
Watu
Tatizo ni amri za Mungu. Acha mambo mengine, mambo ya vita ni kwa sababu hawana amri za Mungu. Vita ikatawala. Angalia watu wasio watu wa maombi ndani, waone mke na mme, waone tu wasio na maombi ndani. Unakuta mtu anakuambia kwamba mi naenda kusali dhehebu langu. Wewe una dhehebu? Baada ya kuwa na Yesu una dhehebu? 119, Zaburi 119. Sikiliza vizuri, Zaburi 119 fungu la 142 na fungu la 155. Sikiliza habari, ndipo ujue watu wanafanya mchezo. Mimi nimeokoka, nimeokoka, nampenda Yesu. Haleluya! Watu wanasema amen. Tupiga makofi, wanashangilia, lakini matokeo yake baada ya kumwamini Mungu wanawanunulia udongo.
Ni haki ya milele.
Daudi anamwambia Mungu, anasema Baba, haki yako ni haki ya milele,
na sheria yako ni kweli.
Na sheria ya baba ni kweli kabisa. Amri za Mungu ni kweli kweli.
45. 145.
140, 155. Omwerulo, alo, omwerulo gulikura bana ba Mungu, omwerulo wokovu uko mbali, omwerulo wataja kuitaita ya omwerulo gulikura na banuki soma.
Kwa maana wajifunzi amri zako.
Maana wajifunzi amri na mwerulo wokovu uko mbali kabisa na wale wasiojifunza amri za Mungu hawana uzima, wana uzima kabisa. Yesu anasemaje? 15:14 Yohana 15:14 Yohana inasema amani. Haleluya. Muwe na amani kabisa, maana Biblia ndio inasema, sio mimi. Mungu akasema
Mkinipenda zangu.
mkinipenda Ni ngapi? Amri za Mungu ni ngapi? Ni 10. Mkinipenda mtashika amri zangu. Ngapi?
10.
Alafu endelea.
Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine.
Tena anasema mnaposhika amri zangu.
Awape msaidizi, nguvu ya Roho inayotenda kazi katika maisha yetu, inayotutambulisha kwamba hii ni dhambi, inatutambulisha kwamba unatenda hivi, inatutambulisha kutembea na Yesu, inatutambulisha kutambua nyakati. Roho Mtakatifu anakwambia hata kutambua majira.
Pia akae nanyi hata milele.
Yeye akae nasi hata milele. Bwana Yesu asifiwe.